Na mpenzi wa TVC247, siku nyingine ambayo tunapatana ndani ya TVC247, na nadhani kuniona hapa studioni na mwenzangu Hamisi ni maswala ya kimichezo.
Naam. Bila shaka ukiona hizo sura mbili ziko hapa ni michezo.
Ni michezo na mwenzangu Hamisi tutakubaliana ya kwamba wiki hii mambo mengi yamefanyika sana viwanjani.
Yamefanyika, yametendeka na mengine bado yatatendeka.
Wawili wawili kule English Premier League walipoteza kazi.
Naam, na bado kuna wengine pia chao kimotoni.
Kuna mwingine chuma chake kimotoni.
Naam.
Tutamtaja pale baadaye.
Naam, bila shaka lazima kitaeleweka.
Na ndani ya TVC247 tumekuwa tukiangazia maswala ya AFCON.
Naam, AFCON sana sana tutaielezea leo ikiwa inaelekea quarter finals.
Quarter finals. Wanasema kulikuwa na zile mechi za round of 16 ambazo zilisakatwa.
Naam, round of six na zikakamilika hapo jana.
Zilikamilika hiyo jana. Mechi ya kwanza ambayo ilisakatwa ya round of 16 ilikuwa Senegali dhidi ya Sudan.
Naam.
Ilikuwa ni mechi nzuri.
Mechi ilikuwa ya kupendeza.
Ilikuwa ni mechi ya kupendeza ambapo Sudan alianza kwa kupata bao, lakini mwisho wa siku Senegali akapata ushindi wa 3-1.
Naam, alijaribu, aliraukia kule tunasema anarauka kulewa kule baa lakini akakosa kulewa.
Siku moja kule vijijini wakaniambia ukifika Mangweni mapema haimaanishi utalewa.
Naam.
Huenda yule mama pima akakupa maji tu ukafikiria ni pombe. Kwa hiyo mechi nyingine ambayo ilisakatwa ilikuwa ni Mali, ikaishia sare ya 1-1.
Naam. Naam, Mali na Tunisia.
Ikaenda penalty, wanasema tukaenda hadi ile extra time.
Naam.
Ilikuwa ni mechi ngumu.
Kwa mechi ngumu.
Ilikuwa ni mechi ngumu, lakini ushindi nadhani Mali aliondoka na ushindi.
Naam, Mali aliibuka kwa vizuri japo alikuwa na kadi nyekundu lakini alijizatiti.
Mechi hiyo ilinikumbusha usemi wa babu. Babu alikuwa ananiambia kwamba kufunga ni, ule mpira kufunga kile kistari itakuwa ni sekunde moja, lakini mechi hiyo ilinithibitishia kauli hiyo, manake ukiangalia hawa Mali walipata bao la kusawazisha dakika za mwisho kabisa.
Naam.
Ilikuwa ni penalti.
Naam.
Bao ambalo lilipelekea sisi kwenda wanasema ile dakika za mazidadi, extra time.
Naam. Naam.
Mechi nyingine ilikuwa ni Morocco dhidi ya Tanzania ambayo iliisha 1-0 kwa faida ya Morocco.
Naam.
South Africa dhidi ya Cameroon ambayo iliishia 2-1 kwa faida ya Cameroon. Egypt dhidi ya Benin 3-1 kwa faida ya Egypt. Nigeria dhidi ya Mozambique 4-0 kwa faida ya Nigeria. Algeria dhidi ya DR Congo hiyo jana 1-0 kwa faida ya Algeria, na Cote d'Ivoire dhidi ya Burkina Faso ambayo iliishia 3-0 kwa faida ya huyu bingwa mtetezi ambaye ni Ivory Coast. Ukiangalia mechi ya Morocco dhidi ya Tanzania, majirani wetu wa Tanzania wanalalamika sana, wanasema kwamba pale Tanzania kidogo ni kama waliibiwa.
Naam, na ni kweli.
Ni kweli, ukiangalia ule mchezo dakika za mwisho mwisho, nadhani ule mchezaji alichezewa ndivyo sivyo, kwenye kile kisanduku.
Naam, alichezewa vibaya. Ilikuwa inastahili kuwa penalti lakini referee akaamua venye alivyoamua tu na tukakubaliana nayo.
Kwa hiyo hakuna timu yoyote ambayo imesalia kwenye AFCON ya East Africa. Nadhani Tanzania ndio walikuwa pale na Uganda, lakini Uganda ilidondoka kwa makundi, na pia sasa ni rasmi ya kwamba Tanzania amedondoka wakati wale wamefikia wakati wa muondoano.
Naam. Naam.
Na nadhani leo hii Samia Suluhu Hassan atakuwa akiwakaribisha wachezaji katika taifa la Tanzania wanasema Dar es Salaam.
Naam. Naam. Dar es Salaam.
Mambo mengi yalitukia viwanjani. Mechi nyingine ambayo kidogo nilishuhudia ilikuwa na hali ya mshike mshike ilikuwa Egypt dhidi ya Benin ambayo ilienda pia dakika za mazidadi, lakini Egypt akafanya vizuri kwa hizo dakika.
Naam. Naam. Naam, Benin walicheza vizuri.
Benin walicheza mchezo mzuri kabisa.
Alikuwa anacheza ule mchezo wa counter attack.
Counter attack wanasema unatoka nyuma ukienda mbele kutafuta bao.
Naam. Lakini baadaye wakazidiwa na hatimaye zile dakika 30 za mazidadi wakashindwa kuvumilia yale mapigo ya Egypt.
Walizidiwa. Kweli. Mechi nyingine ambayo kidogo jana nadhani ilikuwa ni mechi ngumu, Algeria dhidi ya Congo.
Naam.
Ilikuwa ni mechi ngumu.
Ilikuwa mechi tamu sana.
Mechi tamu sana ukiangalia, ilikuwa ni mechi ambayo Algeria na Congo kidogo wachezaji walikuwa wanacheza mchezo mzuri, lakini wanasema ile bahati tu, bahati ya mwisho mwisho kwa Algeria nadhani wakapata bao.
Naam. Naam, ile ilikuwa bado dakika moja nadhani. Na yule jamaa tulikiangalia lile bao jinsi ambavyo liliundwa.
Ndiye alilipikwa likapikika.
Jamaa alitoa through pass nyingine tamu sana. Yule jamaa angekosa lile bao, Nadhani watu wa Algeria wangeanza kumlaumu sana.
Angelaumiwa sana. Na mechi nyingine ambayo ilikuwa hiyo jana ilikuwa Cote d'Ivoire dhidi ya Burkina Faso, ambapo bingwa mtetezi alishinda virahisi.
Alishinda rahisi.
Alishinda virahisi 3 kavu. Tukiachana na matokeo ya round of 16, tunazamia wale wachezaji ambao wameonyesha kung'aa, wanasema ni kama nyota ya dhahabu.
Naam, sasa ni kama wameanza kuonyesha zile talanta zao kushinda wengine. Kila mmoja anaonyesha talanta yao, lakini kuna mmoja au wengine zaidi ambao wanaonyesha zaidi.
Kuna wachezaji ambao tuliwatarajia kufanya vizuri lakini mambo ndivyo sivyo. Kuna wengine bado hawajaonyesha ule
Na bado tunatarajia wataonyesha zaidi kwa sababu mechi bado ziko.
Na kuna wengine bado wanaendelea kufanya vizuri kama Brahim Diaz. Kwa hivyo mwenzangu Hamisi atakuwa akitujuza ni mchezaji yupi ambaye amefanya vizuri hata zaidi.
Na kufikia sasa kuna wachezaji watano ambao wao wamefanya vizuri kwa kufunga, Kwa kufunga na pia kwa kusaidia.
ambao nyota yao imeng'aa.
Kwanza pale ni Ademola Lookman.
Ademola Lookman kutokea Nigeria.
Naam, amefunga mabao 4 na kusaidia mengine matatu.
Anakipiga pale Atalanta.
Naam. Anacheza pale katikati, kiungo mshambuliaji mwingine hatari ama winga mwingine ambaye Hatari sana.
ni mzuri.
Nambari ya pili pale kuna Victor Osimhen ambaye pia ni wa Nigeria. Amefunga mabao 3 na kusaidia jingine moja. Ibrahim Diaz amefunga bao 4. Huyu ameweka historia kuwa mchezaji wa Egypt wa kwanza akifunga Wa Morocco, Amefunga mechi 4 zikiwa zinafuatana.
Wa Morocco. Morocco. Alifanya vizuri. Nadhani ukimtaja Brahim Diaz wa Tanzania kidogo watakuwa na hali ya kinyongo.
Wanashikwa na mchecheto.
Wa Tanzania wanasema kwamba Brahim Diaz alifanya kitu kibaya sana.
Alifanya kitu kibaya, lakini hivyo ndio hali ya mchezo iko.
Mwingine?
Mwingine ni Sadio Mane. Jina ambalo watu wengi tunalijua sana. Sadio Mane tunamjua akiwa pale Liverpool, akiwa pale Bayern Munich, sasa yako kule Al Nassr.
Sadio Mane, mchezaji mzuri.
Yeye amefunga, yeye ako na zake 4. Mwingine wa mwisho ni anaitwa Lilian Foster. Japo timu yake imetimuliwa, lakini yeye ako na mambo manne, anatoka kule Southern Africa.
South Africa.
Ambao pia wanatarajiwa kufika nadhani ni kesho ama leo kule.
Watakuwa wakifika kule Cape Town.
Cape Town. Naam.
Ni mechi ambazo zinaendelea za AFCON. Mwenzangu Hamisi anakueleza kwamba hao ndio wachezaji ambao wamekuwa wakipiga vizuri ndani ya AFCON ambayo inaendelea pale Morocco.
Naam.
Na moja kwa moja tutakuwa tukizamia zile mechi za quarter finals. Manake tumetambua sasa quarter final ni nani ambao wanakutana.
Mechi zingine tamu sana, hizo nilikuwa ninazitarajia.
Quarter final nadhani mechi ya kwanza itakuwa ni Senegal dhidi ya Mali.
Naam, Senegal dhidi ya Mali.
Itakuwa ni mechi ngumu.
Naam, siku ya Ijumaa hiyo.
Itakuwa ni mechi ngumu.
Naam.
Mechi nyingine itakuwa ni nani?
Mechi nyingine kuna Egypt na Cote d'Ivoire.
Mechi nyingine Egypt dhidi ya Ivory Coast, bingwa mtetezi.
Naam, mechi nyingine tamu. Kuna pia inaitwa Cameroon kupiga dhidi ya wenyeji Morocco.
Cameroon dhidi ya Morocco.
Naam, alafu pia kuna Nigeria dhidi ya Algeria.
Nigeria dhidi ya Algeria.
Mpira sasa ni kama
Ukiniuliza mimi Algeria dhidi ya Nigeria, huenda nitakisia tu niseme ni derby hivi. Ni derby kwa sababu wote wamekutana, wote ambao wako pale, nadhani hakuna ambaye amefungwa kufikia sasa.
Hakuna ambaye amepoteza mechi.
Hakuna ambaye amepoteza mechi.
Na ni mechi tamu.
Nadhani itakuwa ni mechi ngumu, lakini mwisho wa siku ni mechi ambayo wengi wataangalia wakisema kwamba huenda yule ambaye atafaulu hapa, huenda tukamwangazia kufika finali.
Hapa ni kama Nigeria, unajua nataka kulipiza kisasi. 2019 Algeria walimtoa Nigeria kwa kiwa quarter final. Naam, sasa Nigeria
wanaenda pale na kisasi.
Naam, pia walikuwa wanangojea DRC Congo. Wanasema walikuwa ni either DRC Congo apige na Nigeria. Nigeria alipiza kwa sababu DRC Congo alimtoa Nigeria ku World Cup qualifiers. Unaona? Kwa hivyo hapo walikuwa sasa ni mwenye atakuja ni kisasi lazima tutalipiza.
Ni kisasi.
Wacha sasa tuone kama Nigeria kina Victor Osimhen kina Lookman pale kama wataweza kulipiza hicho kisasi ama bado watatolewa tu.
Na nadhani itakuwa ni tarehe 17 mwezi huu wa Januari. Ni ile wanasema itakuwa ni mechi ya kutafuta yule nambari ya tatu.
Na mshindi wa tatu.
Mshindi wa tatu atakuwa ni nani? Tutakuwa tukimjua tarehe 17 mwezi huu wa Januari. Na tarehe 15 Ya 18 Kunradhi, tarehe 18 mwezi huu nadhani itakuwa ni finali.
Naam. 18.
Fainali ya AFCON kujua sasa bingwa ni nani.
Nani ataweza kunyanyua mwali wa kombe hili?
Kombe la AFCON.
Naam.
Nadhani 2027 litakuwa likiandaliwa Kenya, Uganda na Tanzania.
Naam.
Fainali kikipiga pale, nasema ni Kasarani.
Naam, tutakuwa
Fainali itakuwa ikipigwa pale Kasarani 2027.
Naam.
Wakenya tunajiandaa kwa ajili ya kuandaa mashindano haya. Najua wakati huo tuta participate kwa sababu wanasema ile home advantage.
Naam, si kuparticipate tu, bali tuende tu compete. Unajua kuna tofauti ya kuparticipate na kucompete.
Kabisa kabisa. Wakenya tutakuwa tukiangalia na pia tukizungumzia ligi ya Kenya, nadhani kuna mengi ambayo yametukia ndani ya ligi ya Kenya. Nadhani itakuwa ni kama tetezi za uhamisho nadhani.
Naam, Austin Odhiambo
yule Austin Odhiambo. alikipiga vizuri wakati wa CHAN.
Naam, alikuwa nguzo muhimu sana pale kwenye taifa ya Kenya wakati wa CHAN.
Kabisa. Na naona amepata kazi.
Naam, ameshinda kule Lebanon.
Lebanon. Anasema amepata kazi, kwa hiyo ni mchezaji mzuri.
Naam, ni mchezaji mzuri, kwa hivyo kumwombea kila laheri.
Kila laheri.
Ni wengi wameenda na wakarudi, bora dumishe nidhamu na kiwango chake.
Kabisa.
Naam, kwa sababu ni wengi wameenda na wamerudi.
Ni ukweli.
Naam.
Kutakuwa na mechi pia za English Premier League.
Naam, English Premier League.
English Premier League leo itakuwa inaingia mzunguko wa 21.
Naam.
Itakuwa ni mzunguko wa 21. Itakuwa ni mechi ngumu.
Naam, ni mechi ngumu
nadhani zitakuwa ni mechi ngumu.
Naam, mechi ngumu na
Kumbukwe pia Chelsea wamepata mkufunzi.
Naam.
Ambaye ni Liam Rosenior.
Ambaye ataanza weekendi.
Weekendi atakuwa akianza kazi yake rasmi.
Naam.
Mechi za leo nadhani Aston Villa saa ngapi? Itakuwa saa 4:30.
Naam.
Crystal Palace atakuwa nyumbani kumwalika mwana Aston Villa.
Naam.
Mechi nyingine ni ambao kutokea Chelsea ambao wanajiita Club World Cup winners.
World Champions.
Wanasema World Champions.
Naam.
Watakuwa ugenini dhidi ya Fulham. Kumbukwe huyu Fulham huwa anawasumbua. Mechi nyingine saa 4:30 itakuwa Brentford dhidi ya Sunderland. Mechi nyingine itakuwa ni Bournemouth dhidi ya Tottenham. Semenyo atakuwa akicheza mechi yake ya mwisho na hawa Bournemouth watakuwa nyumbani. Manchester City dhidi ya Brighton. Manchester City ambaye amemchukua Semenyo.
Naam.
Mechi nyingine itakuwa ni Burnley dhidi ya Manchester United.
Naam.
Pia hapa hatuna mkufunzi. Manchester United mashabiki. Ruben Amorim baada tu ya Enzo Maresca kuonyeshwa kadi nyekundu kama mkufunzi.
Naam.
Ruben Amorim pia baada ya kuzungumza na wanahabari nilisikia akisema kwamba mimi nimekuja hapa kuwa meneja, si kocha.
Naam, unajua wakati
ile maafisa wa timu wakasema unataka kuwa meneja. Haya sasa enda tafuta timu.
Unajua wakati tukiongea hayo watu wanasema Manchester United na Chelsea ni kama ni ndugu atoka nitoke.
Ni kama ni ndugu.
Huyu akifungwa huyu anafungwa. Akitoka sare huyu anatoka sare.
Na hata alama nadhani wako nazo sawa 31.
Mwingine ni watano, mwingine ni wa sita.
Wamefuatana tu.
Yule alifuta kocha, yule alifuta kocha wa kwanza, mwingine akaangalia akasema acha nifuate chenye ndugu yangu amefanya, pia akatimua wake.
Mechi nyingine itakuwa ni Newcastle United dhidi ya Leeds United saa 5:15. Mechi Alhamisi.
Naam, kesho.
Mechi zaidi ya mechi. Mechi zaidi ya mechi.
Naam.
Hawa wanajiita next season. Mechi zaidi ya mechi.
Tupigwa mawe.
Inanishinda kuitaja, lakini itakuwa ni mechi ya Arsenal dhidi ya Liverpool ndani ya Emirates Stadium. Itakuwa ni mechi ngumu. Kumbuka mechi ya mwisho wamekutana, Liverpool alifaidi ushindi bao lake Dominic Szoboszlai. Lakini mwisho wa siku ni mechi ambayo nadhani itakuwa ikimpa Liverpool pressure, manake coach huenda akadondoshwa pia. Na pia kwa upande mwingine Arsenal akishinda atakuwa anaweka matumaini hai ya kushinda kombe.
Naam.
Nadhani Itakuwa ni mechi tamu.
itakuwa mechi tamu. Hapo Liverpool pia kuna injuries zao ambazo zimewakuta.
Tukiangazia mechi ya Fulham dhidi ya Chelsea.
Naam.
Chelsea hawa wamekuwa na wale ambao wanaenda sare sana. Wanasema mwezi uliopita nadhani wameshinda mechi moja.
Na wameshinda mechi moja.
Wameshinda mechi moja. Nadhani ukiangalia mechi ya Fulham, Chelsea anakipiga dhidi ya Manchester City weekend iliyopita. Chelsea anakuja dakika za mwisho mwisho, Enzo Fernandez anapata bao la kusawazisha, Chelsea anaishia sare ya 1-1. Ukimwangalia Chelsea leo ndani ya Fulham anaweza pata ushindi ama vipi?
Hiyo ni mechi tamu. Kwa sababu tukiangalia hiyo ni derby, London derby.
Ni kama ni mtu wewe, ni kama ni mtu na jirani yake, kwa sababu ukiangalia hadi viwanja vimekaribiana tu.
Na wakati nakumbuka kwamba wachezaji wengi hucheza vizuri sana wa kipindi ambacho labda kocha mpya anakuja ili kumuonyesha kwamba mimi nataka nipewe nafasi ya kwanza.
Naam. Mimi nataka kupata nafasi pia. Huyo kocha wa Fulham pia naye chake kimotoni kwa sababu wenzake wamenyolewa.
Chake pia kimotoni, chuma chake.
Sasa pia chake ni kama imeanza kukitia maji.
Huenda kibarua kikaota nyasi.
Hiyo game yenye ilipita dhidi ya Liverpool, tuliona wakifunga ile bao dakika ya mwisho. Yule jamaa alishangilia, Liverpool walishangilia mpaka wakatoa shati ile walipofunga ile bao la pili.
Cody Gakpo, lakini
Lakini ule mpira ulipoanza tu jamaa wakapata throw na wakakomboa bao.
anaitwa Reed.
Jamaa alipiga funga bao ingine sana.
Alifunga bao nzuri, lakini mwisho wa siku anasema, ndio maana nilikuambia kwamba mpira kuvuka kile kistari ni sekunde.
Naam.
Ukiangalia mechi nyingine ambayo itakuwa ni ngumu kidogo, ndani ya Etihad Stadium, Manchester City dhidi ya Brighton.
Naam.
Na ukiangalia Manchester City iliyokuwa ikicheza na Chelsea Jumapili, ukiangalia wale wachezaji tu baada ya Enzo Fernandez kupata lile bao, nadhani ukimwangalia Phil Foden kidogo alikuwa anaonyesha ni kama kukata tamaa.
Naam. Naam.
Yaani waliona hiyo ni alama ambayo wamepoteza.
Walistahili kushinda.
Walistahili kushinda, lakini ukiangalia nilikuwa namsikiliza huyu anaitwa Trevor Chalobah.
Naam.
Alikuwa akizungumza kwenye Sky Sports, anasema kwamba walipoenda first half, walipoenda mapumziko wakaambiwa ya kwamba walipokuwa wakicheza kile kipindi cha kwanza, Manchester City wamekuwa wakiingia sana. Kwa hiyo ilibidi wavunje mfumo ili waingie sana, wakae sana kwenye lile lango la Manchester City.
Naam. Ilibidi. Naam,
Na nadhani hiyo kitu ilichangia Chelsea kupata bao.
nilifurahia ile hesabu yenye walifanya. Yule kocha aliamua kuwa winga moja. Alitoa Estevao akaleta kiungo mkabaji kwa sababu Chelsea walikuwa wanacheza lakini hawana kiungo mkabaji natural.
Ni ukweli.
Na Reece James ndo alikuwa anacheza ile position, lakini tunajua Reece James ni full back. Unaona?
Reece James ni fullback.
Lakini uliona alipoingia Andrey Santos mechi ilibadilika.
Ukweli.
Na ni kama Man City walikuja wakachanganyikiwa.
Man City wamechanganyikiwa.
Naam. Na hicho kipindi cha pili Chelsea wangekuwa makini wangeshinda. Lakini zile nafasi wakazipoteza mpaka ile bao ambayo waliingia ni nadhani Donnarumma pia alichangia ile bao kufungwa kwa sababu angezuia ule mpira au ungemfikia Enzo Fernandez kwa sababu ulikuwa tu kwenye line, sasa alikuwa ametoa, lakini sasa iko tu hapo kando akafanya tu kugusa hivi ukaingia, unaona. Kwa hivyo angekuwa tu Donnarumma angekuwa makini labda angepata alama tatu.
Kweli. Lakini mgema muwe, lakini haki yake mpe.
Naam.
Donnarumma huwa anafanya kazi nzuri.
Naam, lakini tukumbuke kwamba mashabiki unaweza piga save 10 lakini ufungwe bao moja la kijinga.
Anakipiga vizuri.
Hizo save wanasahau, wanazungumzia lile bao kwa sababu kuna uchungu, alama zimeenda.
Mashabiki watazungumzia lile bao. Ndivyo Wakenya tulivyo.
Si wa Kenya ni mashabiki.
Yaani ukifanya makosa kidogo, wanaangalia makosa zaidi kushinda kile kitu ambacho ulikifanya labda kizuri.
Naam. Naam. Naam, hivyo ndio hali iko. Naam.
Kwa hiyo nadhani mechi nyingine itakuwa ni Bournemouth dhidi ya Tottenham.
Naam.
Semenyo atakuwa akipiga mechi yake ya mwisho.
Naam, pia atakuwa akiagaga mashabiki
Semenyo atakuwa akifanya bye bye kwa mashabiki wa nyumbani.
kwa sababu kesho tayari matibabu inaitwa aje, uchunguzi wa kiafya umepangwa na ni kesho. Kwa hivyo anacheza, akimaliza nadhani anaingia ndege,
Kesho. Anasafiri kwenda jiji la Manchester.
anaingia pale Manchester. Na si Manchester United, ni Manchester City.
Jiji ni la Manchester, lakini timu ni Manchester City.
Jiji la Manchester. Na anaweza kosea ukifika pale jiji la Manchester, uende Manchester United.
Chelsea wamekuwa na huo mchezo wa kuibia wachezaji. Kuna wakati wamemuiba Mykhailo Mudryk, alikuwa aende Arsenal, wakamuiba. Pia Pedro nadhani alikuwa aende Arsenal, wakamuiba.
Naam.
Kwa hiyo Chelsea wana huo mchezo.
Naam. Kuna mwingine hadi alikuwa kwa uwanja wa ndege pale London akielekea Tottenham. Hadi alikuwa amefanyiwa vipimo vya afya kule Tottenham. Lakini jamaa akaenda akageuka na karudi Chelsea. Nadhani ni Willian na alikuja akafanya vizuri sana.
Alifanya vizuri.
Naam.
Ukiangalia pia ni mechi nyingine itakuwa ni Burnley dhidi ya hao hao kutoka kule jiji la Manchester.
Naam.
Nikisema hao hao nadhani unawaelewa, ni Manchester United ambao wanataka kumregesha Ole Gunnar amalizie msimu nadhani.
Manchester United, the Red Devils. Naam. Naam.
Wakitafuta tafuta kocha mpya.
Naam.
Sijui kama iwapo akikuja afanye kazi nzuri, iwapo watatafuta kocha mpya ama watamwacha aendelee. Maanake Ole Gunnar alikuwa pale kitambo kidogo.
Sasa hii kwenye soko kupata kocha ambaye ni mzuri na atakuja kuingiliana si rahisi. Kwa hivyo wacha tuone, unajua
Mbona Manchester United wasimchukue Enzo Maresca?
Sidhani kama Enzo, nadhani Enzo Maresca kichwa chake kinapiga Real Madrid, nini Juventus City.
na Manchester Ni kweli.
Naam.
Ukiangalia kazi yake.
Naam, na pia pale Manchester tusahau kwamba pale kuna shida kubwa. Na wengi wameenda pale na wametoka. Kama Mourinho alienda akajaribu kusuluhisha, lakini
na nadhani leo kwa mechi yao dhidi ya Burnley, nadhani huyu Darren Fletcher.
Naam. Alikuwa mchezaji wao pia.
Alikuwa mchezaji wao pamoja na John Evans.
John Evans nadhani alitoka pale msimu uliopita, alikuwa pale akishikilia shikilia akikula pension.
Nadhani watakuwa wakikipiga pale kama leo wakufunzi.
Naam, wao ndio walikuwa pale kwenye tactical kufanya tactics.
Sasa Nataka nione John Evans akifanya mambo.
kuzuia. Pale Turf Moor.
Wakifanya mambo. Mechi nyingine itakuwa ni Newcastle United dhidi ya Leeds United saa 5:15 leo hii. Na mechi ambayo ni mechi zaidi ya mechi ambayo itakipigwa pale kesho, mwana Arsenali
dhidi ya anajiita miamba wa soka Liverpool.
Dhidi ya bingwa mtetezi Liverpool.
Anajiita miamba wa soka.
Arsenal wamekuwa wakifanya vizuri.
Na Arsenal wanafanya vizuri.
Wanafanya vizuri kufikia sasa, nadhani wametanua lile pengo.
Naam, ni
alama 6. Ni alama 6 juu ya Manchester Dhidi ya pia Aston Villa.
City.
Nadhani Manchester City na Aston Villa wote ni alama 42. Kama sijakosea. Ukiangalia pia tutakuwa na masuala ya zile transfer, wanasema transfers.
Naam.
Mwenzangu Hamisi, labda tu tujuze kule kwenye soko.
Kule kwenye soko la uhamisho.
Soko la uhamisho kumekaa
kidogo ni kutamu kwa sababu dirisha hili tunaona.
Manake nadhani confirmed deal Semenyo to Manchester City.
Hiyo ni confirmed. Na pia kuna moja ambayo imeingia tu sasa hivi. Inaitwa Matteo Guendouzi.
Matteo Guendouzi
ametoka pale Lazio. Na ameingia, ameenda pale Fenerbahce.
Ameingia Fenerbahce Ingawaje Sunderland ilimhitaji sana yule kijana.
ya Uturuki. Ilimhitaji sana akuje pale ajaribu kupiga vizuri pale na Granit Xhaka.
Lakini ikawa ndivyo sivyo.
Unajua mwenye nguvu mpishe.
Mwenye nguvu mpishe siku zote. Ukiangalia masuala ya ununuzi wa wachezaji, nadhani mchezaji huwa anaangalia mahali ambapo atapata muda wa kucheza.
Na pia Posho ni muhimu.
posho. Posho muhimu.
Sababu utacheza vizuri lakini unalipwa kidogo.
Posho muhimu. Nakumbuka ukizungumzia posho, nakumbuka kuna wakati nimefanya mjengo maeneo fulani. Nikipiga mjengo kule wanasema kwamba huyu fundi anataka kunilipa 1000 na kuna yule mwingine ambaye anataka kunilipa 1200. Sasa kama ni wewe utachukua yupi?
Itabidi uende pale ambapo posho ni kubwa.
Nadhani wachezaji pia wanaangalia posho. Pia nadhani utakuwa na taarifa nyingine mingi zaidi za uhamisho.
Niko nazo. Pia Barcelona wameamua kumrudisha Joao Cancelo.
Joao Cancelo anarejea Barcelona. Wanamnunua ama ni
wanamchukua kwa loan mpaka summer ishe.
Cancelo ni mchezaji mzuri sana.
Ameamua kupunguza
Ningemtamani kama angekuja Chelsea.
Naam, lakini sasa
ningemtamani kama angeenda Chelsea. Sio eti mimi ni mshabiki wa Chelsea, watazamaji. Ningetamani kama angeenda kuwasaidia nyie.
Najua Cancelo ni mtu ambaye ako na uzoefu Amekipiga Man City, Barcelona, sasa Amerudi tena.
kabisa. amekipiga, ni mchezaji mzuri kabisa.
Na ni mchezaji ambaye ako flexible Anacheza winga zote, anacheza fullback zote.
kabisa.
Ukimweka pale katikati pia bado anakipiga
kabisa, ni mchezaji mzuri.
Pale kwenye alikuwa, kwa sababu Simon Inzaghi alienda pale na akamkataa. Akasema acha nyumbani ni nyumbani, japo hata kama ni shimo la ni pango, lakini bado ni nyumbani. Akasema acha nirudi pale Barcelona, na wamempokea vizuri. Wamepunguza mshahara wake 50%.
Kabisa.
Ni kama huyo ameamua acha ikae vizuri. Man City pia wanamvizia vizia Marc Guehi.
Man City.
Na kwa sababu Man City wamepoteza mabeki wao wawili wakati Gvardiol pamoja na Ruben Dias wote.
Ruben Dias nadhani atakuwa nje miezi 6.
Naam.
Alafu Josko Gvardiol bado hatujaambiwa vizuri, lakini nadhani pia atakuwa nje kwa muda.
mwingine ni wiki 6. Watakuwa nje kwa muda, kwa hivyo wameona hadi
itakuwa ni wiki 6 Ruben Dias.
Kuna mmoja season yake yote ni kama imeisha.
Josko.
Naam. Kwa hivyo tutamshuhudia World Cup kwa sababu sasa
lile jeraha la Gvardiol nadhani Reece James alionyesha kwamba ni mchezaji ambaye anajali wengine pia.
Inaitwa fair play.
Kwa sababu alimsaidia kuondoka
pale kutoka uwanjani kwa sababu alikuwa amekataa machela. Naam.
Tuendelee.
Tuendelee pia, naitwa nani hawa? Tottenham Hotspur.
Wao wanataka kumsajili anaitwa Leson Larsen watoka pale Wolves, kwa sababu kuna jeraha pale ambalo limemkuta Mohamed Kudus.
Kabisa.
Na wamesema sasa kama Mohamed Kudus amepata jeraha, tutataka kuingia pale Wolves na mtuchukue huyu raia wa Norway anaitwa Jorgen Strand Larsen, umri wa miaka 25.
Waingie sokoni Kabisa.
Alafu anaitwa Strasbourg, baada ya kumpoteza yule kocha wao ambaye ameenda pale World Champions, kwa heshima wameamua kumteua Gary O'Neil kuchukua nafasi yake. Alafu inaitwa Newcastle, na hapo wanamvizia vizia pia huyo huyo mshambuliaji wa Norway na Wolves Larsen pia, kulingana na chanzo cha Chronicle Live.
Kabisa. Larsen.
Na pia kunaitwa mkurugenzi wa Roma anaitwa Rick Massara amesema uhamisho wa Joshua Zirkzee kwenda pale ni kama umeanza kuwa mgumu.
Kidogo ni kama hilo soko ni kama ni bovu.
Ni kama sasa wanasema mambo yameanza kuchafuka,
Sema hizo nywele oshea pale Manchester United.
kwa sababu Ruben Amorim ambaye alikuwa hamtaki yeye kalamu ilimhusu. Kwa hivyo hatujui kocha ambaye atakuja.
Ilimuhusu kweli. Labda huenda akamhitaji.
Naam. Pia Juventus,
Kumbuka hii ni TVC247 Sports ukiwa nami Emmanuel Omari pamoja na mwenzangu.
Davis Hamisi hapa, jezi ni 9 mgongoni.
Na ni tetezi za uhamisho tunaendelea.
Naam. Juventus wanamtaka yule Federico Chiesa.
Federico Chiesa kutokea Liverpool.
Naam.
Mchezaji ambaye hajatumika sana Liverpool.
Lakini sasa pigo ni kwamba sasa Liverpool wanaangalia uwezekano wa Mohamed Salah. Kama Mohamed Salah ataondoka, basi huenda yeye akasalia pale.
Ama walikuwa wanamtaka pia Diomande.
Naam, yule wa RB Leipzig, raia wa Ivory Coast.
Pia ni mzuri.
Anafanya vizuri AFCON, nadhani jana alipiga bao.
Ni kijana mzuri.
Naam. Pia pale Barcelona anaitwa Robert Lewandowski.
Roberto Lewandowski mwenyewe.
Najua alikuwa Naam, walikuwa wanataka aondoke, lakini ni kama sasa kuna hatihati.
Mzee wa mabao.
Huenda yeye akabaki pale hadi Naam, ili mkataba wake uishe.
hadi Januari, hadi mwezi Machi. Ukamilike.
Naam. Na inaitwaje Bayern Munich. Walikuwa wanatarajia ofa kwa Dayot Upamecano, lakini kufikia sasa hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika, na bado tu wanatarajia kwamba huenda akabaki. AC Milan,
AC Milan na Kim Min-jae.
Naam, wanataka kuivamia Bayern Munich na kuchukua huyu raia wa Korea Kim Min-jae, mchezaji mzuri sana sana pale.
Mchezaji mzuri sana anakipiga pale Bayern Munich.
Naam. Na pia tukiangalia pale anaitwa Endrick akiwa pale, nadhani alitoka pale Real Madrid na ameelekea zake pale Lyon. Na mechi ya kwanza ni kama alikula bench.
Ameelekea Lyon. Alikula kiti tena.
Kiti kilimuhusu.
Masaibu yameendelea.
Masaibu yaliendelea, yanaendelea pale alipoachia. Na ni kwamba kocha wake Carlo Ancelotti amemwambia kwamba fanye vyovyote lakini apate namba. Asipopata namba pia kwenye timu ya taifa
Huenda timu ya taifa pia akachoma mahindi.
ataiona paa.
Nikiwa nacheza michezo kule nyumbani, tulikuwa tunasema kwamba iwapo mkufunzi hata kutumia, utakaa pale nje ukichomea wenzako mahindi.
Naam. Naam. Naam, na kubeba viatu na simu.
Kwa hiyo Kabisa ni ukweli.
Naam. Tukiendelea pale kuna anaitwa nani? Michail Antonio. Dili lake la kujiunga na Leicester limevunjika.
Limevunjika.
Lakini kwa sababu jeraha limempata na unajua timu inakuhitaji, inataka kusajili ukiwa fit ili uwasaidie, alafu wewe umeumia, kwa hivyo inakuwa vigumu kukuchukua.
Michael Antonio. Kweli.
Taarifa zingine, Chelsea kama hawajatosheka
Chelsea.
wanasema wanamtaka Rafael Leao kutoka pale AC Milan.
Rafael Leao
Sasa sijui kama atacheza wapi, kwa sababu ukiangalia mawinga,
Lakini hayo nadhani itakuwa ni maswali ya bodi ya Chelsea.
kwa sababu ukiangalia
Wewe kama mwanahabari nadhani utakuwa ukifanya tu kazi yako. Pale ambapo ataruhusiwa kucheza nadhani ni uwanjani.
hata kama ni sawa ni uwanjani, lakini position ni gani? Kwa sababu ukiangalia ile nafasi yenye anacheza iko na wachezaji zaidi ya watatu.
Wataruhusiwa labda kuchezesha wachezaji 12.
Labda sheria ya FIFA itabadilishwa kwa niaba yao.
Kwa niaba yao World Champions. Wamekuwa wanyonge, nadhani wapewe nafasi wacheze wachezaji 12 uwanjani.
Wamekuwa sidhani kama hiyo sheria inaweza badilika, kwa sababu ukisema wachezaji wa 10 na kuwe 12, wengine wakuwe 11, yeah,
Wale 11 watatamalaki zaidi.
11 watatamalaki zaidi.
Sidhani kama watatamalaki kwa sababu unajua ukiwa pungufu kwa uwanja, ndugu yangu, zile mbio
Nadhani Arsenal walikuwa wengi, Chelsea wakawa wachache, lakini Arsenal alikimbizwa.
Labda walikosa mbinu ya kuwadhibiti, lakini ukipata mtu ambaye amekudhibiti vizuri, zile mbio ambazo utakimbizwa, utatamani mpira uishi hapo hapo.
Unakumbuka? Siku zote ukianza maisha 1-0 utajikaza kurudisha ikue 1-1. Kwa hiyo mimi naona ni vizuri ikue 11 to 11 to 12.
Ndio maana FIFA ilisema tukiingia kwa uwanja tucheze wachezaji 11 11.
Ni kweli. Ni TVC 247 na imekuwa TVC 247 Sports ukiwa nami Emmanuel Omari pamoja na mwenzangu
Davis Hamisi hapa.
Waswahili wakasema ya kwamba kilicho na mwanzo bila shaka hakikosi mwisho.
Naam.
Tulianza na AFCON, tukaingilia masuala mengi na tumemalizia nadhani tetezi za uhamisho.
Naam. Naam.
Na nadhani itakuwa ni muda wetu rasmi wa kudondoka studioni hadi wakati mwingine. Nadhani itakuwa ni weekendi, tutakuwa tukirejea na masuala mengi ya kispoti.
Naam, weekendi. Naam, tutakuwa hapa. Naam.
Kumbuka hiyo imekuwa TVC 247 Sports ikiletwa moja kwa moja nami Emmanuel Omari pamoja na mwenzangu
Davis Hamisi, kwa heri
ya kuonana.